Hatimaye jeshi la polisi lapiga marufuku ya maandamano ya wafuasi wa Raila Odinga. Wakati kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiitisha maandamano makubwa Machi 20 mwaka 2023 jijini Nairobi kutokana na madai ya mfumuko mkubwa wa bei na gharama za maisha kupanda, jeshi la polisi limezuia maandamano likisema maombi yamechelewa. Pamoja na tamko hilo la polisi, waandamanaji wamedai kila kitu kitaendelea na wanatarajia kuingia mtaani kama walivyopanga. Aidha, kuelekea maandamano hayo, Raila Odinga pia amedai aliibiwa kura katika uchaguzi wa urais ulioingiza madarakani Rais William Ruto mwaka 2022. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye polisi yapiga marufuku maandamano makubwa ya wafuasi wa Raila Odinga, wakati kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiitisha maandamano makubwa jijini Nairobi kutokana na madai ya mfumuko mkubwa wa bei na gharama za maisha kupanda. Jeshi la polisi limezuia maandamano hayo likisema maombi yake yalichelewa. Na hatimaye Donald Trump adaiwa kukamatwa na idara ya usalama nchini Marekani. Kauli yake inakuja wakati waendesha mashtaka wakitarajia kukamilisha mashtaka dhidi yake juu ya kutoa rushwa shilingi milioni 300 ili kumnyamazisha nyota wa filamu wa pornography asitoe ushahidi na kuwataka wafuasi wake kuandamana kupinga urais wa Joe Biden. Kupitia mtandao wake wa Truth amesema taarifa zilizovuja kutoka ofisi iliyojaa rushwa na siasa ya wakili wa wilaya ya Manhattan zinazoonyesha mgombea wa chama cha Republic na rais wa zamani wa Marekani atakamatwa Jumanne ya wiki hii bila uhalifu wowote kuthibitishwa. Katika historia ya Marekani hakuna rais aliyewahi kukabiliwa na mashtaka ya jinai. Ikiwa atakamatwa, Trump anayewania urais mwaka 2024 atakuwa mkuu wa nchi wa kwanza kukutana na mkono wa dola. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Donald Trump adaiwa kukamatwa na idara ya usalama huko nchini Marekani. Kauli yake inakuja wakati waendesha mashtaka wakitarajia kukamilisha mashtaka dhidi yake juu ya kutoa rushwa shilingi milioni 300 ili kumnyamazisha nyota wa filamu ya pornography asitoe ushahidi na kuwataka wafuasi wake kuandamana kupinga urais wa Rais Joe Biden. Taarifa kutoka huko Kilimanjaro, afariki akiwa nyumbani, adaiwa alikosa pesa za kununua dawa. Happiness Kasri, mkazi wa kijiji cha Usali Moshi, amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa tumbo ambapo alikuwa akiahirisha na kutapika kwa siku kabla ya mauti yake kumkuta. Mume wa marehemu John Kasri ambaye amejihusisha na vibarua alisema alipata wakati mgumu kupata pesa za kumpeleka mkewe hospitali kutibiwa kwa kuwa wakati huo huo alikuwa akimuuguza mama yake mzazi ambaye amepooza upande mmoja wa mwili. Mwenyekiti wa kijiji Ismail Urasa amesema marehemu wameacha watoto watatu na kusisitiza kuwa ni kweli changamoto za kifedha ilisababisha Happiness kutopelekwa hospitali wakati anaumwa. Ni taarifa kutoka kwa Kilimanjaro, wafariki akiwa nyumbani, adaiwa alikosa pesa za matibabu. Happiness Kasri, mkazi wa kijiji cha Usali Moshi, amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa tumbo ambapo alikuwa akiharisha na kutapika kwa siku kadhaa kabla mauti yake kumkuta. Na katika michezo na burudani, hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young Africa yaingia robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa imeingia kwa kishindo katika kombe la shirikisho robo fainali baada ya kuitandika UMosti kutoka huko nchini Tunisia goli 2-0. Goli la kwanza la Dar es Salaam Young Africa liliwezwa kuwekwa na Mzambia aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili akitokea huko nchini Zambia. Kenneth Musonda aliweza kupiga goli hilo katika kipindi cha kwanza. Goli la pili la Dar es Salaam Young Africa liliwekwa kimiani na mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, mkongomani huyo aliweza kupiga bao la pili na la mwisho katika mechi hiyo na kuweza kufanikisha Dar es Salaam Young Africa kumaliza mchezo dakika ya 90 ikiwa na goli 2-0. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.